E bwana leo tena nimekuja huku huku, yani hapa mimi sipoi wala hatupoi, unasemaje?
Ndiyo.
Niko na shipapi yangu hapa ya kitango. Unamuonaje kwanza mtoto alivyonona hao? Nyama nini hizo rangi hiyo. Yaani uhangaiki taa usiku. Na nimekuja hapa kutega sasa tuone sasa atakayeweza kurusha swaga za kumtongoza huyu mtoto wa kike. Hebu unavyomuona hivi, atakayeweza tu kumtongoza, mimi namwachia yani. Ushanielewa? Hii haina kujilimbwasa wala nini. Na mimi nimekuja huku kuangalia vipaji vya masela. Ushanielewa? Vipaji vinaenda. Sasa hawa hapa wazee wa Guantanamo hapa, ngoja tuwaone hapa. Oa, oa, vipi hapo? Kama kawa. Fulu.
Full.
Sasa wewe mimi nakaa katikati sasa hapa. Shipapi yangu. Sasa bwana mi na jambo langu hapa au vipi?
No.
Unaitwa nani kwanza hapa?
Mimi naitwa Shaka Zulu.
Shaka Zulu. Na wewe hapo?
Mimi wananiita Ivan.
Ivani. Sasa mnyama Ivani na Shaka Zulu, mimi kama mnavyoona mtoto nini kajaa nyama kajaliwa rangi, mtoto ana kila kitu yani kama Kariakoo au vipi? Sasa atakayeweza kumtongoza huyu mwanamke, mimi namwachia bure anaondoka naye. Au mnasemaje Ivani?
Ah, uhakika hapo mwenyewe.
Hapo Shaka Zulu.
Kwanza mnamaanisha wengine unajua tuko single miaka 9 mwanangu. Alafu mtoto mzuri kama huyu unajua inakuwaje?
Basi sio kesi. We Ivani umeoa, nisije nikawa nafanya hapa kumbe nagombanisha ndoa za watu. Umeoa?
Hamna, mwenyewe niko single.
We hapo?
Mimi niko single mwaka 9, ndio maana mnamaanisha kaka.
Basi fresh, mimi namaanisha. Sasa mimi nawaachia sasa uwanja au vipi? Ila sasa hapa swala liko hivi. Mimi nitamfunga kitambaa mmoja mmoja. Sawa? Nitakufunga wewe Shaka Zulu. Umesema Shaka Zulu eh? Nitakufunga kitambaa na wewe hapo bwana Vivani Boy nitakufunga kitambaa. Ushanielewa? Atakayeweza kurusha swaga vizuri kwa huyo mtoto wa kike, mimi namwachia naondoka naye.
Alafu sijaelewa sasa kwamba tunaongea wote kwa wakati mmoja au inakuwaje kuwaje, bado sijaelewa.
Kila mtu ataongea kwa nafasi yake. Utaongea hapo nitakupiga pozi hapo, utanyamaza. Ataongea bwana Ivani hapa nitampiga pozi, atapoa. Sawa? Tutapiga kama awamu mbili mbili hivi. Alafu tunamruhusu mtoto wa kike sasa anaenda. Atakayeona amemvutia, ataenda kumfungua kitambaa, atamkumbatia, ataondoka naye. Mnasemaje hapo?
Sawa.
Fresh eh? Hapo Ivani?
Na hapo fresh mwanangu, nasubiria game lianze.
Basi fresh, nishikie hapa, nishikie hapa. Nishikie hapa, mimi nifanye jambo langu, mimi nifanye jambo langu. Oya, tumekuja kuangalia vipaji hapa sasa wanetu leo tuwaone. Wanapasua. Nishikie na hapa bibi. Wanapasua hii milima na mabonde wanapasua au ndo?
Kwa mwanangu ni kweli tunaondoka naye au ndo makamera yenu hayo mnatuzingua nyewe?
Kweli bwana.
Swala ndo liko hivi, swala ndo liko hivi. Yaani hapa leo hatupoi.
Mwanangu unapumua mwanangu?
Hapo mmesema Shaka Zulu na nani? Na Vivani Boy, uongo?
Yeah.
Oa, wewe subiri kwanza. Huyu jamaa aoni kweli asijakanipie kuwa mimi sioni.
We tulia, we tulia.
Haya.
Sasa bwana mimi nawaachia uwanja au vipi? Tunaanza na nani hapa sasa?
Anza huko.
Anza wewe bwana. Anza wewe bwana, acha ujinga bwana.
Anza huko.
Aanze huyu.
Nani? Mimi sioni sasa.
We tulia, yaani ushapointiwa huyu hapa.
Aanze nani mimi? Ah, yule kule.
Sio wewe. Sio huyo.
Nani?
We tulia. Nitakayemgusa ndio huyo huyo ataanza au vipi?
Subiri kwanza, mwanamke mwenyewe yuko wapi?
We tulia, we shida yako nini mzee?
Ah.
Tulia, we tulia, sawa. Kwa hiyo tunayemgusa anaanza kipindi au vipi?
Hapo.
Poa, tunaenda pamoja eh?
Haya sasa nishike tena samahani lakini maana sikujua kama naanza mimi. Haya basi.
Basi poa, basi poa, naguswa tena au vipi?
Haya. Samahani sana kwa usumbufu, kwa sababu najua huu muda huenda ungekuwa unafanya kazi zako au harakati zako, lakini naomba utumie muda huu kusikiliza maneno yangu haya machache juu yako. Unajua wewe ni mwanamke mzuri na najua umeambiwa na watu wengi sana, lakini sio wanaume wengi huwa wanamaanisha wanavyosema neno nakupenda. Natamani sana nipate nafasi kwenye moyo wako.
Pause. Ehe. Washipapi yangu inaniuma, naona kama inaondoka hivi kiseme. Sema sio kesi. Tunaenda kwa mnyama hapa Vivani Boy au vipi?
Kwanza mimi ninachoshukuru kwanza, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha na mwanamke mzuri kama wewe. Na ni jambo la kufurahisha sana. Sijategemea kama kwenye maisha yangu nitakutana na mwanamke mzuri kama wewe. Kiukweli nilikuwa naomba nafasi sana kwako ya kunisikiliza. Nina mengi ya kukwambia. Wewe ni mwanamke ambaye nilivyokuona tu kwa mara ya kwanza umetokea kunivutia sana. Ni mwanamke mzuri kiufupi. Na nahisi Mungu kanikutanisha na wewe kwa sababu maalum.
Okay, pause. The last round, tunaenda round ya mwisho sasa hapo. Tunaenda kumuona mshindi wetu bwana. Oh, mimi siongei sana. Au vipi? Oh, ah. Shipapi yangu inaniuma naenda. Oh, asema sio kesi. Tunaenda round ya mwisho au vipi?
Najua ni wanaume wengi sana ambao wamekwambia kwamba wanakupenda. Na mimi sitaki kuwa mwongeaji sana kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri na una sifa zote ambazo wanawake wengine wanazo. Nahitaji nafasi kwenye moyo wako ili nikuoneshe jinsi gani namaanisha ile neno nalokuambia kwamba nakupenda. Na ukiwa lazi kunikubalia, niko lazi nikupeleke hata kwa wazazi wangu, kwa sababu toka nilivyokuwa mpaka sasa hivi sijawahi kumpeleka mwanamke wa aina yoyote nyumbani kwangu.
Okay, pause. Oa. Ah, sio mchongo. Oa bibie.
Kaka nishamchukua bado.
Ah, we poa. Mbona una haraka mzee?
Basi basi.
Vanny Boy mtu mbaya hapa nini?
Kiukweli wewe ni mwanamke ambaye nimekupenda. Na najua wanaume wengi wamekwambia wanakupenda. Na wengi pengine siwezi jua walikuumiza au walifanya vipi. Lakini mimi ni mwanaume tofauti sana. Nahisi Mungu kanileta kwenye maisha yako ili nikuonyeshe mapenzi ya kweli na mapenzi ya dhati. Nakupenda sana. Sina uwezo wa kukuahidi vingi sana ambavyo nitakupatia, zaidi ya kusema nitakupa moyo wangu na nitauenzi moyo wako na kuutunza.
Pause.
Nipe ya mwisho basi bana.
Oa.
Ya mwisho basi. Yaani ya mwisho mimi.
Sasa hii ya mwisho Tuna we poa.
Ya mwisho.
Shaka Zulu vipi? Sasa hapa limebaki chaguo kwa mtoto mzuri sasa tunamuona anaenda wapi sasa au vipi?
Chance ya mwisho.
Chance ya mwisho ya nini? Mnataka chance ya mwisho tena?
Moja tu.
Eti Vanny Boy vipi unasemaje hapo?
Mimi nasikiliza.
Hizo mbili zinatosha. Sasa hapa tunamsikiliza mtoto mzuri sasa anaenda wapi? Mimi namwachia sasa, mimi namwachia tumuone anaenda wapi sasa. Haya. Kazi kwako sasa mtoto mzuri unaenda wapi? Oh my God! Oh
Mbona shiti?
Oh, sio poa. Oh.
Hamna, huyu baba nyembamba bwana. Mimi sikubaliana na hilo swala. Ndio maana mimi nikaomba raundi ya mwisho.
Sikia, nisikilize kwanza. Wewe Shaka Zulu mbona unataka kuwa mtata sasa?
Mmeniziba mpaka sioni mbele yani, sielewi bwana, amechanganya akili yangu.
Oa mzee baba. Kwa umetisha mwanangu. Kwa hiyo unasemaje sasa mtoto mzuri kama unasemaje sasa?
Mimi ngoja nikupe siri. Huyu mimi ni rafiki yangu. Huyu jamaa katoka kuumizwa, ndio maana kaongea kwa hisia sana. Hicho tu ndio ninachokwambia.
Do. Wasema nini? Umetisha mwanangu au vipi? Sema hapa yenyewe sio kesi.
Kwa mwanangu anaondoka naye kweli au unazingua?
Hii hapa mwanangu, hii kwa challenge mwanangu. Hii shipapi yangu hawezi kuondoka nayo mtu. Hii shipapi yangu.
Blaza,
Hii shipapi yangu msiwaze.
Mimi nimekubali wewe shemeji yangu, basi mpeleke kule tuondoke naye ndugu yetu.
Ni mbele eti au tunasemaje hapa?
Hapana.
Oh, hapa yenyewe sio kesi, lakini tunaendelea kutembea hivi hivi kila wakati na muda huu huu tunaendelea kukivuruga. Au unasemaje bibi hapo?
Kweli.
Tukutane raundi nyingine. All out.